Wakati nilikuwa nakuongelesha wewe huku unasikia ni mimi nakuongelesha, pesa si mimi nilikuwa nakutumia. Sasa saa hizi unasema kijana wako nini sasa?
Mzee hukushughulika hata kutaka kujua pesa inatoka wapi.
Alikuwa anachukua pesa vizuri na ananiita msichana yangu, ananiitisha pesa.
Sasa anakuja kugeuka.
Ananiitisha pesa, watoto wake wanasoma. Ananiitisha pesa, wanajenga. Nimejenga kwao, nikamjengea yeye, nikajenga nyumba yetu na Osoro. Ni pesa yangu ilikuwa inatumika. Sasa saa hizi hanijui na hakuambiwa mpango yoyote ya kuoana.
Amegeuka.
Na tulikuwa tumesema vizuri, tukakwambia ya kwamba tukikuja Kenya tunakuja na tuoane. Sasa baba, mbona hapo unaniruka? Mimi sitaki hizo alitumia, hizo alikula sitaki.
Mlikuwa mmeolewana huko.
Nataka pesa yangu yenye wewe ulisoma, wenye wa ndugu zako walisoma, yenye
Sasa jana tulikuwa tunafanya nini jana? Kama mlikuwa mmeolewana huko.
Ya kujengewa nyumba wewe.
nilijengea huyu baba yako huyu anaongea sana hapa, alafu zenye yeye mwenyewe ametumia zangu, na hizo nyumba zote tumejenga huko hakuna kitu yake hapo. Hiyo yote ni yangu, hakuna kitu hata.
Usiwasikize, hakuna eti yote ni yake.
Yaani kuenjoy pesa for all that.
Mimi pia nikaanza ama nikaambia mtoto yangu asaanze kudai mwenye aliinvest kwenyu. Na mtakubali?
Hakuna kitu aliinvest.
Kwetu hakuna kitu huyo amenunua. Hata mahari hajapeleka. Mmepeleka mahari kwetu, si mlipelekea kwa hiyo
Hata mbuzi hajanunua
Hata paka
kinyangarika ingine?
hajanunua huku.
Eh?
hajapeleka hata paka.
Hakuna kitu mmepeleka.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Ebana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni yeye pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika for a reason. Tunasema msubscribe alafu tukua fresh tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, tuko hapa sababu ya shughuli moja ambayo ni ya kuhakikisha kwamba yule mwanadada na bwanake ambaye walikuwa wametoka maeneo ya United Kingdom ama ukipenda UK wamepata haki yao respectively. Nasemaje? Namaanisha vipi? Mwanamke akachukua mwanaume UK. Alafu mliona vile kulikuwa harusi ikakuwa ya mtu mwingine, mambo yakaumana. Naona mzazi wake amekuja pale na dadake. Nataka tufike pale moja kwa moja tuzungumze, sababu Mr. Osoro ashafika pale na mzazi wake na dadake, alafu tujue mambo yatakuwaje. Sasa ni mko salama?
Poa sana.
Naweza kusalimia mami?
Tuko salama.
Mzee, habari ya leo?
Yes. Mzuri sana.
Hello.
Hello.
Mko sawa?
Tuko sawa?
Haya, wale washafika wanasema wataka wajadiliane tuone vile mambo itafanyika. Naomba nikuwekea hii sauti hapa tafadhali. Mko sawa na hiyo?
Tuko tu sawa.
Salama.
Jua imewaumiza?
Sana.
We, poleni. Lakini kila kitu kwa sawa. Si uko na imani?
Tuko na imani.
Aya, twende. Mzee, mlifika salama?
Yes.
Kila kitu ilikuwa sawa?
Kabisa.
Tuko salama.
Okay. Nice. Nikumbushe jina mami.
Mimi. Naitwa, mimi ndio dada yake Naomi, naitwa Karen.
Karen. Okay. Ndio, nataka uketi hapa. Mweka hapa kwenye kivuli. Mwachie inakuja tu. Babaka anakupenda, anasukuma mpaka ile ambayo inajiendesha peke yake. Nakupenda mzee, nakupenda sana.
Sana.
Wewe ndio first born? No wonder. No wonder unapendwa. No wonder unapendwa. Mzee unaweza keti hapo tu. Na huyu wako huyu, njoo hapa. Njoo hapa, keti hapa. Karibu na babako. Ama uketi karibu na sistako. Nataka uketi wapi?
Niko sawa hapa. Niko sawa hapa.
Saseni.
Poa sana.
Mko salama? Osoro nikusalimie tena. Naki.
Mbuyande.
Mzee, uko salama?
Salama sana.
Nice, nice. So, mliona vile vitu ambazo zilifanyika jana, sivyo? Sasa unajua hatutaki mambo yaende mrama kama hatujatafuta suluhu, sivyo? So, ningependa mzee mmoja kati ya huyu ama huyu atuombee ndo tuanze mkutano, tujue kama mtapata, kila mtu atapata haki yake ama itakuwaje. Nani yule? Osoro, utatuombea? Utatuombea? Haya, tuombee, twende kazi.
Tuombeni.
Naomba msimame.
O Mungu, tunakuja mbele yako siku ya leo. Tunakushukuru kwa uhai, kwa vile umetufikisha siku ya leo. Kwa huu mkutano tunaomba utuongoze, tuweze kuja na suluhisho yenye tutatatua mambo. Tunaomba kwa machache katika jina la Yesu.
Amen. Asante. Okay. Leo mimi sijaletewa kiti na director, amesema nisimame kama yeye. Si ndio? Mko salama lakini?
Tuko salama ya.
Salama.
Osoro, ningependa uketi hapo. Keti hapa.
Osoro. Kwa salama sasa Osoro hapo, si ndio?
Niko salama.
Naomba utazame huyu kwa macho yake. Nieleze kidogo yeye ni nani kwako? Unamjuaje? Mlijuana vipi? Angalau pia wazazi wajuane. Unajua wao walikuja kuambiwa niko na mtu fulani amenipeleka UK, nakuja kufanya harusi naye, unaelewa? Hebu tueleze ni nani kwako.
Kweli.
Ukimwangalia tu, sisi tuangalie bro.
So huyu kusema ukweli tulipatana hapo 2015 kwa online, kwa mtandao tu. So tukaongeongea kwa muda hapo, aka suggest ni kuliko hiyo tukuwe na uhusiano tukiwa mbali mbali.
Karen, wewe ni mdogo, niletee kiti tafadhali. Karen is young. Mimi ni mzee.
So aka suggest juu yeye alikuwa UK, mimi nilikuwa huku Kenya. So aka suggest ni mjoin huko. So si ndo akanishughulikia, nikapata papers ndo nikamjoin huko. Sasa tukakuwa naye kwa hiyo muda.
Niliambiwa hata hukuwa na passport. Yeye ndo alishughulika kila kitu.
Kusema kweli yeye ndiye
The only thing ulikuwa nao ni ID.
kusema ukweli nao alishughulika kila kitu hapo, siwezi kataa. Ndiye alifanya
Asante.
nikamjoin huko mahali alikuwa.
Tende kazi.
So si ndio tukakaa kwa hiyo muda yote mpaka saa vile tuliamua turegee kusalimia watu kidogo na mambo mbili tatu.
So wakati mlikuwa mnatoka UK, mlikuwa mshapanga mambo yatakuwa hivi ama ilikuwaje?
Tukiwa huko tulikuwa tumepanga, tulikuwa tumepanga mambo mengi. Yeah.
Okay. Naomi, nipe story yako.
Yes. Ni kama hivyo amesema. So tukiwa tunakuja, tulikuwa tumepanga tukuje tu tufanye wedding yetu vizuri, tukaekae na wazazi, then turudi. Sa ndio mambo ikakuwa vile ilikuwa jana. Kumbe wao walikuwa wamepanga mambo zao zenye mi sikuelewa, na harusi yangu ikaharibika hivyo hivyo. Sasa mimi ndio niko hapa nikiwa ex wake sasa.
Baba Naomi, mambo haya ni mazito kidogo, sababu hata lugha ambayo tutatumia hapa kidogo itakuwa mbaya, lakini naomba uniwie radhi, sio? Umesikia msichana wako amesema kwamba walikuwa wamepanga kila kitu, sasa hivi yani ex. Mambo kama hayo unayapokeaje?
Sijapokea kwa uzuri. Ile imetuleta hapa ni kuchukua mali zetu kutoka kwa kijana na babake.
Okay.
Yeye alifanya investment, akapeleka kijana ng'ambo, akaenda akasoma. Walipanga kuoana, harusi ikaharibika.
Okay. Mzee hataki mambo mengi, anasema kwamba yeye lile ambalo labda limemleta hapa ni nini? Kuchukua mali yake. Baba Osoro, ongea tusikie.
Ndio. Sasa kwanza, kitu ambao
Thanks for using.
sijajua sababu makati hao alianza maneno yao ya kutembea, hii kijana yangu kwenda nje, mi wajanieleza hiyo kitu namba moja.
Nitumie zote once nilipe.
Mtoto yangu aliniambia kuna mtu ambao anamsponsor anampeleka nje, lakini hajanieleza ati kuna mama moja ambao anamsponsor yeye kwenda nje, ama wajanielezea nti walikuwa na mpango ya kuolewana. Hiyo kitu namba moja. Namba pili, maneno ya hela zawa ambao wa mzazi na huyo mama anaongea, labda kijana yangu anaweza kutuelezea hela ilikujaje, sababu
Huyu si mama, huyu ni msichana, huyu msichana wangu.
sawa, lakini nilikuwa naomba kijana yangu atutangazie hela ilikuwaje, sababu mimi nilikuwa napokeanga hela, mimi najua mtoto yangu iko nje anachapa kazi, ananisukumia hela, mimi alikuwa sijui hela inatoka
So wakati nilikuwa nakuongelesha wewe hukuwa unasikia ni mimi nakuongelesha, pesa si mimi nilikuwa nakutumia.
Sasa saa hizi unasema kijana wako nini sasa?
Mzee hukushughulika hata kutaka kujua pesa inatoka wapi.
Alikuwa anachukua pesa vizuri na ananiita msichana yangu. Ananiitisha pesa.
Sasa anakuja kugeuka.
Ananiitisha pesa, watoto wake wanasoma. Ananiitisha pesa, wanajenga. Nimejenga kwao, nikamjengea yeye, nikajenga nyumba yetu na Osoro. Ni pesa yangu ilikuwa inatumika. Sasa saa hizi hanijui na hakuambiwa mpango yoyote ya kuoana.
Amegeuka.
Na tulikuwa tumesema vizuri, tukakwambia ya kwamba tukikuja Kenya tunakuja na tuoane. Sasa baba, mbona hapo unaniruka? Mimi basi sitaki mambo mingi. Mjue venye mnanipea pesa yangu yote. Zenye zote tumeinvest na Osoro, nataka pesa yangu. Na sitoki hapa bila pesa yangu.
Unakubali nikuulize swali?
Uliza.
Makati mulianza na mapenzi yenyu, uliniongelesha kama baba ya mtoto hii, kunijulisha ati mimi mkuwa na mpango ya kuolewana?
Sikuwa nikuulize mambo ya kuoana na kijana wako. Hiyo ni mapenzi yangu na yeye.
Ni kijana angekuelezea, ni kijana wangu angekuelezea nimepata mchumba naenda kufanya naye harusi, si msichana kuja kuambia.
So baba, hapo hufai kuingilia.
Mzee huyu hakukwambia hiyo maneno yote? Hakukwambia? Ama ajieleze yeye mwenyewe kama alisema ama hakusema.
Alinielezea yeye iko na mpango ya kuolewa, ya kuoa, lakini hajaniambia anaenda kuoa nani. Makati alileta dada, ndio dada ambao tulikuwa naye kwa wedding jana, ndio alinionyesha, hajanionyesha huyo.
Basi tumekujia mali,
Hata dada yake iko hapa, Osio.
Tunajua mke mmoja tu ambaye walioana.
Mimi hata sitaki kijana wenyu. Sijui kama hapa mnanielewa. Nataka pesa yangu. Huyu simtaki tena. Si alioa?
tumekujia mali, tumekujia mali mzee.
Mi simtaki. Pesa yangu, madamu yenye ulikuwa unaenjoy ukisoma. Pesa yangu ndio nataka. In full.
Pesa yangu ya kusoma ni bro alikuwa ananitumia.
Alikuwa anakutumia hiyo pesa, ilikuwa inatoka wapi?
Hiyo pesa ilitoka hapa.
Kama sio mimi angeenda wapi?
Ilitoka hapa yote.
Nataka pesa yangu.
Mlete pesa. Hiyo ndio tunataka.
Sasa niulize,
Hamwezi nitumia vibaya hivyo. Alafu mrudi tena sijui venye mlinifanyia miguu ndo hizi haziwezi amka.
Vile mna demand,
He.
acha nikuulize, mkisema hela ni yake, una uhakika gani? Mimi kwani mimi hizo miaka zote nimekaa miaka 7, si pia mimi nilikuwa nafanya kazi.
Wewe hiyo mambo yote ulishughulikiwa kwenda hata majuu, nani alikufinance?
Sasa hiyo kazi nilikuwa nafanya ndio nimesomesha dadangu mdogo, unaona?
Nani alikufinance? Aya, na ploti zenye ziko kwa majina yako na lands.
Hiyo pesa ndio nilikuwa natumia mzae. So mkisema eti mna demand pesa, unajua nyinyi mnaongea juu hamko sure.
Tunataka hizo lands zibadilishwe pia. Si ati hatuko sure.
Nyinyi mnasikiza pata aliwaambia, akasema yeye ndiye alikuwa na, pia mimi nilikuwa nafanya kazi.
Si ati hatuko sure, tuliona hii maneno yote.
Mbona kuambia part nilikuwa nafanya kazi?
Tuliona hii maneno yote.
Mbona kuambia nilikuwa nafanya kazi?
Na
Hiyo kazi nilikuwa
Hakuna
tunajua yeye ndio
nafanya,
transactions za bank.
amefinance kila kitu.
hiyo kazi nilikuwa nafanya, mimi ndio nilikuwa na fadhili hao ndugu zangu.
Na pesa zangu zenye nilikuwa nawatumia, we zako sijui pali zilikuwa zinaenda.
Sasa pesa ulikuwa unamtumia, maybe ulikuwa unamtumia pesa ile tu ya kutumia for, unaona?
Pengine ulikuwa unatumia huyo mwanamke wako, mi sitaki kujua. Sikuwa natuma pesa ya kutumia for anything.
But mimi pesa nilikuwa natumia ilikuwa ni heavy pesa nilikuwa natumia ya fee hivyo.
Huyu alikuwa anapiga simu anaitisha. Mi nataka pesa yangu.
Kitu iko mjipange, mtupatie pesa sisi tuondoke.
Sasa unajua maneno hiyo maneno mnaongea, mimi hata nashangaa sasa kusema ukweli.
Nataka nijue venye hizo.
Unashangaa aje? Na maploti zote zenye zimeandikwa na jina yako, zote tunataka.
Sasa
Naomi, hebu labda kuna yale mambo ambayo mmefanya kwa pamoja as a family wakati mlikuwa pale UK.
Yes.
Ni yapi unaweza yataja?
Tumenunua lands na yeye. Kuna yenye tumenunua hapa Kamakis, tumeanzisha kujenga nyumba iko karibu kuisha. Tulikuwa tunajaribu iishe haraka, fundi ndiye alituchelewesha ndio tulikuwa tuoane tuende tuanzishe maisha kwa hiyo nyumba mpya yetu. Hiyo nyumba saizi iko karibu kuisha. Aya, kuna lands zenye tumebuy huko Kamulu, tumenunua ingine Joska, tumenunua na yeye.
So ni ukweli Osoro vile ambavyo mpenzi wako anasema your ex-wife. Let me call her your ex-wife.
hapo napo kuna investment tulikuwa tumeshikania pamoja. Hiyo nao ni kweli. Kuna lands, kuna nyumba ilikuwa iko no progress but haijaisha bado.
Iko level gani sasa?
Ni fundi tu amedilisha, ilikuwa ma finishing tu ilikuwa imebakia. Fundi ndio alidilisha kwa hata ilikuwa isha before tukuje. Unfortunately bado haijaisha.
Land iko kwa jina la nani?
Land iko kwa jina yangu.
Jina lako. Ni kweli kwamba vile ambavyo Naomi alikuwa amesema ulipoenda UK ulikaa miaka 2 bila kupata kazi?
Nao nilikaa, ndio Mungu akafungua njia nikaanza kazi.
So kwa huo muda wa miaka 2 ulikuwa unakula kwa Naomi ama ulikuwa unaishi wapi?
Hata vile nilifika tu hivi nilienda tu kwake, tulikuwa tunaishi pamoja.
So yeye ndo alikuwa na provide kila kitu.
For those 2 years yeye ndiye alikuwa na provide hapo.
Kila kitu. Kazi yako ilikuwa ni uketi, tazame televisheni.
Hapo ni kweli.
Maisha London.
But from hapo after nilipata kazi, pia mi nilikuwa narudisha mkono.
Haya. Ananiambia kwamba pesa ambayo ipo kwenye account yenu ya joint ambayo ulimdanganya ni joint, ameconfirm akapata hayupo tena. 6 million ziko wapi?
So hiyo vile nasema joint, kusema ukweli haikuwa joint, hiyo ilikuwa ni yangu binafsi.
Yako binafsi. So ulikuwa umemdanganya initially kwamba ni joint account.
Sio hivyo.
Akipata yake anamwaga pale.
Yeye ndiye alisuggest hivyo, lakini account ni yangu, haikuwa joint account.
Okay.
Account ni yangu binafsi.
So alikuwa anaweka hela zake pale ama hakuwa anaweka?
Hela aliweka, kile naweza kumbuka ilikuwa ni mara kaa mbili peke yake. Na ni vile bank yake ilikuwa na issue, ndio akasema acha niwekee kidogo. Na I think according to my knowledge nilimrudishia hiyo pesa aliweka.
Hakuna pesa uliwahi nirudishia. Hakuna pesa uliwahi nirudishia.
Hiyo ndio the only events nakumbuka nilimwekea pesa yake.
Sababu anasema yake binafsi, unajua ilikuwa ni savings, ilikuwa 6 million yake. Alikuwa na hesabu yake 6 million.
Yangu peke yangu. Niko na kila kitu.
Hapo sina uhakika kama anasema hivyo.
Niko na receipts zote. Hiyo pesa yangu lazima utanipea.
Maybe ufikirie vizuri. Maybe ni account yako unaongelelea yenye mimi sijui.
Hakuna.
But mi account yenye najua
Hakuna, ni hiyo account hiyo uliniambia ni joint.
Hiyo sasa, hiyo siwezi sema eti ni yake. Hiyo ilikuwa ni yangu.
Huu ni mwizi huyu.
Ah, si mwizi.
Huu ni mwizi.
Mlipe pesa ama tulete bulldozer ibomoe nyumba leo.
Huu ni mwizi.
Ama tukuje na polisi sasa at this point.
Sasa unajua mimi nakushangaa.
Mbona unakataa ukisema hakuna pesa ilidepositiwa na alideposit pesa?
Anasema alinirudishia pesa ngapi? Ulinirudishia pesa ngapi?
Mimi nasema
Wewe uliweka pesa ngapi kwa hiyo account?
Si account ilikuwa ni yangu.
Lakini pesa zilikuwa
Hakuna pesa.
Pesa yenye iko, pesa iko kwa hiyo
Pesa yangu utanipea wewe.
Wewe ni mwizi wewe.
account iko ndani.
Wewe ni mwizi.
Yeye account yake maybe awambie, maybe ako nao na ajui, sijui.
Wewe ni mwizi wewe.
Kuna pesa yangu yote nilikuwa naweka kwa hiyo joint account, ulisema tuweke tufungue. Nikaweka pesa zangu hapo, niko na receipt zote za bank zenye nilikuwa naweka pesa, niko na evidence.
Sasa akisema ako na evidence na mimi niko na evidence itakuwaje? Hata mimi niko na receipt.
Leta, utaleta hiyo evidence yako na yeye alete yake.
Sawa Iko. Iko.
Mzee, unatupatia pesa ama hatupei?
Baba, itisha pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Ya ukweli, wacha niwaambie.
Mlete pesa.
Maneno ya watoto hii wawili, mi ilikuwa sijawahi kufika UK namna hao walikuwa wanakubaliana. Cha pili, nyinyi hakuna any written document ambayo inaonesha ti mlikuwa na partnership ama mlikuwa mnajenga na mtoto kitu chochote na mtoto yangu. Wewe ni mzazi, hata mimi ni mzazi. Inakuwaje mtoto yako anatumia mimi pesa atumie wewe?
Si tulikuwa tumeoana, mi nilikuwa natumia baba zake na huyu nilikuwa natuma zenyu peke yenyu. Venye nilikuwa natumia mzazi wangu ndo nilikuwa natuma zenyu. Mbona sasa mnaniruka hivyo?
Sasa wao nakubali, inatokaje tu wao nakubali
Huyu baba anasema nini huyu?
kujenga vitu na mtu ambao hajaolewa na yeye?
Tulikuwa tumeoana tukiwa huko. Huku ndio tulikuwa tunakuja sasa kufunga ndoa.
Si aliishi na wewe miaka 2 huko.
Hiyo miaka yote tumekaa huko na yeye, si tulikuwa tumeoana.
Wewe mzee, huyu mtoto wako amesema hakuwa na kazi for 2 years, lakini ule alikuwa anasoma. Uliuliza alikuwa anasoma na school fees gani? Wewe mwenyewe ilisemekana huna pesa ya kusomesha ule.
Pesa mi najua mtoto yangu ndio alikuwa ananitumia pesa.
Uliuliza? Uliuliza kama
Mimi nilikuwa kutumia.
Si ndio?
amesema hakuwa na kazi for 2 years. Hiyo pesa ya kusomesha ile ilitoka wapi?
Si ndio kwa mtoto yangu?
Huyu hakuwa na kazi for 2 years. Ni muongo.
Kwa mtoto yako hakuwa na pesa.
Ni muongo
Hiyo
Sasa muongo
huyu.
pesa ilikuwa
ulikuwa.
Wewe ni muongo.
mtoto huyu.
Unajua, acha nikwambie kitu moja hamjashikanisha pia hapa. Hiyo period ya miaka 2 si eti nilikuwa jobless, ile jobless.
Ulikuwa jobless.
Nilikuwa sasa wewe unaongea tulikuwa na wewe ama nilikuwa na huyo?
Juu unajua
Ulikuwa jobless, hakuna kazi ulikuwa unafanya.
Hiyo miaka 2 nilikuwa nafanya part time job before nipate full time job.
Hiyo pesa ilikuwa unapata hapo ingefanya huyu asome, ingefanya hata kitu.
Na si ndio nilikuwa namtumanishia.
So na wewe ulikuwa unakula nini? Huku unakula pesa yangu.
So ukisema eti nilikuwa jobless, so
Osoro, wewe mwenyewe mwanzo ulisema kwamba Ulikuwa hauna kazi. Ulikuwa umeketi tu kuangalia televisheni, kila kitu alikuwa analeta.
Eh, sikuwa na kazi. Lakini kuna Kwa period mrefu, lakini kulikuwa part time jobs nilikuwa nafanyanga. Sikuwa na the entire 2 years that nilikuwa nimekaa for whole 2 years. Ilikuwa naweza kaa kama kwa wiki naweza pata siku kama 2 hivi, naenda napiga shughuli hivyo hivyo. Yeah.
Tufanye hivi. Sababu unasikia most of the things ni za huyu mwanamke. Are you willing kurudisha?
Mi kusema ukweli, kwa zenye tumeandikishana pamoja itabidi sapo ni 50-50 juu sasa siwezi mrudishia yote.
Kuna 50-50, hiyo pesa yote ni yangu.
Juu kwa hiyo joint pia mimi nilichangia ndani.
Usijaribu kusema 50-50. Hakuna.
50-50 ilitoka aje yote kama joint?
Sasa nikuulize.
50-50 kutoka wapi? Huyu alikuwa ananidanganya tunanunua naye, pesa zangu ndo zilikuwa zinatoka baba zote.
Pia mimi nilikuwa nachangia.
Mliweka 50-50.
Hakuna kitu alikuwa
Wewe
Nilikuwa nachangia
anachangia, alikuwa
Zote kama ajui.
pia.
risiti zako.
anadanganya.
Nitaleta, niko nazo.
Hiyo yenye ulikuwa unachangia ni how much?
Niko nazo.
Alikuwa anadanganya.
Ameulizwa pesa waliinvest wakiwa wawili.
Hakuna, huyu alikuwa anadanganya.
Pesa yake hakuwa na huyu hakuwa
Sasa namdanganya aje?
Alikuwa anadanganya, alikuwa anadanganya juu sijasoma sana kama yeye.
Namdanganya aje? Namdanganya aje? Hakuna.
Hiyo pesa utarudisha ndio.
Mzee achana,
Utarudisha pesa.
Hiyo pesa utarudisha.
hata sijui anaongea nini sasa hapo.
Hamwezi hesabu ile pesa ametumia hiyo miaka 2 cause alimpea willingly.
Mtarudisha pesa
Hakuna mtu alimlazimisha.
Willingly.
Eh, hiyo pesa alitumia akitaka.
Si ndio? Jana mmesema mlikuwa mmeolewana huko.
Mimi sitaki hizo alitumia, hizo alikula sitaki. Nataka pesa yangu yenye wewe ulisoma, wenye wa ndugu zako walisoma, yenye
Sasa jana tulikuwa tunafanya nini jana? Kama mlikuwa mmeolewana huko.
ya kujengewa nyumba wewe.
nilijengea huyu baba yako huyu anaongea sana hapa, alafu zenye yeye mwenyewe ametumia zangu, na hizo nyumba zote tumejenga huko hakuna kitu yake hapo. Hiyo yote ni yangu, hakuna kitu hata pata.
Usiwasikize, hakuna eti yote ni yake.
Yaani kuenjoy pesa for all that long ndio mmeona sasa mruke. Mseme mambo
Hiyo nyumba
Hakuna kitu tunaruka.
ya willing.
tutabomoa, wewe usijali.
Mta enjoy
Hakuna
Hakuna kitu
for that
kubomoa baba, hiyo ni yangu.
tunaruka.
Ni mtarudisha pesa, mtarudisha pesa.
Hiyo ni yangu, afadhali tusimame hapo na maaskari, nitalipa.
Hapa tutaleta polisi na hiyo pesa mtarudisha.
Sasa heri polisi wakuje waamue juu sasa.
Mtarudisha hiyo pesa.
Heri polisi waamue sasa. Hiyo ndio suggestion imebaki tu.
Hakuna kitu atapata. Zile shamba alinunua yeye ndio atasimama nazo, zangu hapana. Ya Kamulu na Joska hiyo ni yangu, na ya hapa Kamakis.
Arudishe, arudishe.
Hizo zingine sasa ulikuwa unasema unanunua hizo ndoo zako.
Hakuna.
Arudishe.
Hiyo mzee hata usisikize kitu kama hiyo.
Hiyo utarudisha hata kama ni through court utarudisha.
Mzee mwezi wangu, wewe umewahi kunifikiria ama kunijulisha ati kuna investment ambao mtoto yako na mtoto yangu
Hakuna kitu hauko
Alikuwa
alikuwa anafanya?
unajua.
akujulishe ama ni huyo alikuwa akujulishe?
Tulikuwa tunakwambia kila kitu.
Ni mtoto wako angekwambia.
Hata hiyo shamba alinunua huko kwenyu Kisii, hiyo ni yeye, ni mimi nilitoa pesa na nikiwa na yeye. Kuna kitu mnaniambia hapa.
We mzee, ulikuwa tu unakaa chini unaletewa pesa, hutaki kujua kwenye imetoka.
Hata siwezi jua kama hiyo mjengo ni real.
Mtoto yangu alikuwa nje, mi najua mtoto yangu alikuwa nje. Pesa ambao alikuwa anatumia anitumia anatoka kwake. Nilikuwa sijui anatoa kwa huyo.
Basi umesikia na masikio yako.
Saa hii ndio mmekuja
Na sasa
Mshahara yake hata haiwezi toshana na yangu. Yangu ni kubwa kuliko yake. Ametoa wapi hiyo pesa yote?
sasa.
Pesa zangu mimi ndio nilikuwa nalipwa pesa mingi.
Tajuaje? Sasa nitaweza kukubali ati mnaongea maneno ya ukweli ama ni uongo?
Hizo shamba zote mlinunua, mbona zote zimeandikwa yeye?
Si ni ukora, ni ukora.
Kwa sababu ni alikuwa ananunua.
Huyu ni mwizi huyu.
sasa ukora gani?
Hapana,
Huyu ni
Ukora gani?
ni wewe unge
mwizi.
Ukora aje?
Hapana, tulikuwa tunasema tukipanga na yeye, yeye anaenda anangeuza mambo huko. Na sasa juu mimi sielewi, saa zingine nilikuwa busy sana, yeye ndio alikuwa anashughulika.
Yeye ako na brother ndio alikuwa hapa Kenya.
Mimi nashangaa sana.
Sababu kwa maneno ya kuolewa,
Baba, hapa hatutoki bila pesa.
we mzazi mwenzi yangu,
Mpaka ijulikane venye mimi nitapata pesa yangu.
mtu anaanza kuinvest
Siwezi choka hizo miaka zote hivyo na nikuje huku nikuwe sina kitu.
Pesa utatoka nazo hapa, usijali.
Hakuna. Na shamba zangu lazima, investment zangu lazima nizipate zote. Hiyo miaka yote nimekuwa huko nikifanya kazi kutoka 2015 nikuje huku nijipate sina kitu. Hakuna. Hakuna.
Sasa vile wewe umesema kila mtu abaki tu na ile alikuwa ameandikisha. Umesema mimi nilikuwa nimeandikisha zangu. Wewe pia uko na zako ulikuwa umechukua peke yako.
Hakuna.
Mbona sijaongelelea hizo?
Hizo achana nazo, hiyo si zako.
Basi hizo sasa ndio zako hizo.
Hakuna.
tena. Mtoto yangu yuko hata na roho mzuri kukubali nti Anakupatia 50-50. Kama angekuwa mwizi angekataa yote.
Hakuna, mi hakuna 50-50 hapa. Hakuna 50-50. Mi
Ningekuwa na roho mbaya ningekataa.
Lakini
Mali zilikuwa ni zake zote, hakuna 50-50 hapo.
hakuna 50-50 hapo. Mi pesa yangu naitaka in full.
Sasa mimi naona itabidi muende mjifikirie, mkiamua hivyo
Hakuna kujifikiria, tunafikiria nini?
Tunafikiria,
Haitoki hapa bila pesa.
ndio saa tujue vile tutafanya.
Tunafikiria nini? Si ulioa, uko na bibi, tunajifikiria nini?
tunafikiria.
Hapa hakuna kitu ya kujifikiria.
Juu sasa nikuulize, hiyo ni kama unajua ni roho safi niko nayo.
Hakuna mambo ya roho safi
Hakuna roho safi
Juu
hapo Osoro.
hapo.
akisema vile eti mimi ni mkora vile nilikuwa, akisema mimi ni mkora vile anasema,
Kwanza wewe uko na roho mbaya sana, wewe uko na roho mbaya sana, wewe ni
Wewe ni mkora na tunajua
akisema mimi ni mkora,
mkora, wewe ni mwizi.
hivyo sisi.
nitakubali aje ni hiyo nini tu hiyo property tugawane
Wewe hata wewe ni mwizi.
Hiyo tuta involve lawyers hapa.
50-50 na iko under my name, na iko under my name.
Tuta involve lawyers. Ni iko under your name juu wewe ni mkora. Ulikuwa
Eh,
Hapana.
unabadilisha hizo majina.
Nabadilisha aje?
Ukiweka aje,
ulinitapeli
Nabadilisha aje?
unaweka aje jina yako peke yako na mmenunua vitu mkiwa wawili, pesa hata ile mingi like even like 90% of it pesa ilikuwa inatoka kwake hizo investment.
Because hapana, hakuna ukora hapo. Au sure you?
na ananidanganya.
I am 100% sure sababu ako na receipt.
Uko sure aje?
Wewe uko na nini wewe unaweza prove?
Uko sure aje? Si niko na documents.
Wewe ni mkora by the way.
Kwani ndio shamba ikuwe jina yako?
You are a criminal.
Unaweza pewa shamba na jina yako kama una documents?
Wewe ni mkora. Si nimesema ulikuwa unabadilisha hizo vitu.
Sikubadilisha kitu yote.
You are a criminal by the way.
Sikubadilisha kitu yote.
Na babako ako hapa anakutetea.
Si juu namwambia ukweli,
Hata sijui
Walikuwa nakula na wao, ni venye walikuwa
juu nasema ukweli. Juu nasema ukweli.
anakutetea hapa.
Eh?
nakula pesa pamoja.
Unatetea mtoto wako na ujui ni mkora.
Juu pia wewe una defend sister yako na una uhakika.
Mtu yote amenyoa hivi na anakuwa ni mkora.
Na mdefend juu nimeona hizo receipts.
Hata sisi tumeona
Na
I have seen the receipts.
za bro.
sasa mimi niko na the whole documents. Sasa ukisema receipts, eh?
Wewe umeona zake, tumeona zake.
Nimeona zake. And I can attest that for sure hata najua mshahara anapata na anajua wewe hata huwezi fika hapo.
Na huyu mkora ulipatana naye wapi wewe?
Baba ni aibu, acha tu nisiseme.
Baba wachana nao, hata nashangaa wanasema nini.
Tulipatana kwa dating site.
Ninaamua kukuwa roho safi, lakini roho safi yangu inaonekana ni kama eh?
wewe uko na
Roho safi gani?
Ni kama hawaioni.
Hapo hakuna roho safi iko hapo.
mtoto wangu, wewe uko na roho safi, sababu kama ungekuwa mwizi ungekubali tu
After kuenjoy pesa ndio inaanza
Angechukua zote
Exactly.
ungechukua zote.
Unaona?
zimeandikwa yeye.
Mi niko willing at least kwa baadhi ya ni ndio.
Hakuna baadhi baba, pesa yangu unanipea.
Akikataa hiyo 50, hiyo
Sasa kama hataki 50 tutamsaidia aje?
Hatutaki 50,
ni zero.
50 ya kwenda
Tutamsaidia
tunataka yote.
wapi?
aje?
Kubali
Eh?
Tunataka yote, si 50.
Tutamsaidia aje huyo sasa?
Nataka mali yangu. Mi sitaki 50-50, 50-50. Tugawane kwa nini? Juu ya huyo mwanamke ulioa.
Hata si kugawana, unajua, wacha nikwambie.
Mimi hata kula damu yangu, hata kula jasho yangu.
Wacha nikwambie, si eti tunagawana.
Mtakula ili hiyo yenyu.
Ni roho safi yangu,
Hakuna roho safi
Hakuna mambo ya roho safi hapo.
nimeamua tu.
hapo. Roho safi wapi?
Sasa kama mtaki hiyo ndawasaidia aje?
Roho safi wapi?
Roho safi gani hiyo?
Hii koti itaamua.
Nani unasaidia hapa?
Koti itaamua ni
Hapa unaona tukikaa watu wanataka
Kama mtaki hiyo
Nani?
kusaidiwa. Nani anakaa kusaidiwa hapa?
ndawasaidia. Sawa, mimi sijasema hivyo.
Ha, ni pesa yangu utanipea.
So inamaanisha hii roho safi yangu,
Hakuna roho safi hapo.
Hakuna mambo ya roho safi, acha tuambie mambo ya roho
sasa basi.
Hata kushinda ukituambia roho safi.
safi hapa.
Sisi hatujui kusaidiwa,
Roho safi nini?
So
tumekuja kuchukua mali yetu.
Safi nini sasa?
itabidi basi sasa muende mjifikirie tu vizuri.
kama mtaenda kotini muende, hiyo
Hiyo pesa
Ni
hakuna.
mtarudisha leo leo. Pesa mnarudisha.
mjifikirie tu, kama ni koti, niko na dokumenti zote hivyo tu.
Mkikubali mtachukua hiyo 50%.
Kuna 50%.
Zaidi hapo sasa sijui nitawasaidia aje kusema ukweli.
Utapoteza mali yote.
Baadhi ya ningewasaidia mmekataa.
Hiyo si ya kesi hapa.
Sasa nyinyi sijui zaidi hapo nitawafanya nini sasa.
Pesa mtarudisha.
Juu kila kitu iko na jina yangu. Zenye ziko jina zake ni sawa, mimi hata sijaongelelea hiyo. Hii ana claim nimeoffer part of it nimpe, lakini nyinyi mnataka full.
Hakuna kitu unaofa
Tunataka yote
Sasa basi hapo itakuwaje?
hapo.
because your percentage hapo ilikuwa kidogo sana. Ilikuwa kidogo sana. We all know that. Hata wewe unajua ndani ya roho percentage yako ilikuwa kidogo.
You don't know. Mi nimekuambia kuna kitu najua juu kuwa.
Hakuna mambo sikuwa najua.
So ukiinsist unajua unajua unajua, eh?
Juu mimi I am involved sana na finances za my sister. Hata hiyo harusi jana.
Yes, hakuna kitu nilikuwa simuambii, siambii sister yangu.
Hiyo harusi jana ni mimi nimeifinance.
Mzazi mwezi yangu, mtoto yako na wewe amefanya investment ngapi kwa jina yako ama kwa jina yake?
I know everything. Sasa mkianza kuniambia ati sijui unaongelelea nini by the way.
Mingi sana. Mingi sana.
Yuko na proof ya investment hizo?
Yes, niko nazo.
Sasa mnamaanisha ati mtoto yangu huko alikuwa hakuna kazi ambao anafanya kabisa, mlikuwa mnamfanyisha kama houseboy?
Hatujasema hivyo baba, hatujasema hivyo.
Kwa miaka miwili, kwa miaka miwili,
Hatujasema hivyo. Ako na zake. Ako na zake na kuna zile amenitapeli. Mimi hizi zangu amenitapeli, hizi ndo nataka. Na sitoki hapa. Hata kama sina miguu, hizi miguu zinapona.
kwa miaka miwili alikuwa analishwa, alikuwa anavishwa, na alikuwa analala kwa nyumba yake
Haezi sema ati sasa hizo miezi 5 tu zenye nimengonjeka miguu ndo anataka kulipisha hizo
bila kazi, bila pesa.
Ndio mnataka kuniambia ati alitoka UK kurudi nyumbani bila kazi, bila kufanya kazi yoyote?
mamilioni zote zangu.
Kazi alifanya kidogo after 2 years.
Alafu sasa
Kama huyu anamlisha, anamvisha na analala kwake.
Hiyo ya 2 years amesema hataki.
Alifanya willingly kumpea hiyo ya miaka 2, si ndio? Tuachane na hiyo ya miaka 2.
Sasa si ndio mlikuwa mnasema mlikuwa mnafanya joint venture? Mimi pia nikaanza ama nikaambia mtoto yangu asaanze kudai mwenye aliinvest kwenyu, na mtakubali?
Hakuna kitu aliinvest.
Kwetu hakuna kitu huyo amenunua. Hata mahari hajapeleka.
Hakuna.
Mmepeleka mahari kwetu, si mlipelekea kwa hiyo
Hata mbuzi hajanunua
Hata paka
kinyangarika ingine?
hajanunua kitu.
Eh?
hajapeleka hata paka.
Hakuna kitu mmepeleka.
Mumesema amefanya kazi, si ndio? Mnajua aje hii ni yenyu, hii ni yake na amefanya kazi.
Juu alikuwa anapewa pesa ya kuinvest. Pesa alikuwa anapewa.
Sasa shamba mnajua aje alinunua na pesa
Pesa alipewa.
Bas, si ndio
yake na si yenye amefanyia kazi?
Pesa aya hiyo ya joint account,
umesikia nimemuuliza,
Mi
pesa ulikuwa
umesikia
nimesema
unatoa wapi?
nimemuuliza yeye alikuwa hapa Kenya, si ndio?
zenye ziko kwa jina yake ni zake, lakini zenye tumenunua yetu, hiyo ndio yangu.
Sasa akiongea kama ambaye ako sure na kile anaongea na hakuwa namshangaa sana.
Sasa kwanza nikisema nyinyi ni
Eh?
Juu mimi si
wakora mwenye mnataka kuibia mtoto
Eh.
Umetuita wakora.
yangu, ni uongo ama sio uongo?
yeah.
That's why mimi nimeofa.
Hati tunataka kuibia nini?
Wakora wapi?
Kwanza
Nani naibia?
Huyu ako na nini ya kuibiwa
sasa mimi hata sasa
Do I look like
kwanza?
sikia, sasa mahali imefika sasa,
a thief?
Sisi na nyinyi nani akamkora?
sikiza niwaambie kitu moja. Mimi nilikuwa nafikiri itakuwa peaceful conversation, lakini mahali umefikisha sasa, hata ile roho nilikuwa nayo ya kusaidia hiyo 50-50, sasa mimi
Ya kusaidia.
Unasaidia nani wewe?
kila mtu abaki na kile iko kwa sikiza kile umeandikisha, kama umeandikisha nini zako ubaki nazo, mimi zangu nimeandikisha hizo kitu na claim.
So uniibia alafu useme unanisaidia.
Sasa mimi hata hiyo roho hata nimeachana nayo.
Unaona vile kijana wako amenyoa?
Sisi tumesema hakuna mambo ya
Huu ni mkora, mkora.
Hakuna ukora.
50-50. We want
Huu ni mwizi sugu.
Mtu akiwa na roho ya kusaidia amsikii.
everything that our sister invested.
Mwizi sugu.
Mna sasa kila kitu iko wapi sasa?
Tunataka kila kitu.
Pesa yangu.
Utatoa
Mtoto yangu hajawahi kukuwa
Iko wapi?
utatoa.
mwizi.
Unaona hizo 6
Hiyo shamba,
Ukiita mtoto yangu
million, hizo
hiyo shamba,
mwizi,
6
hiyo
unamaanisha mimi ni
million.
shamba nimeandikisha.
Tuanzie hapa bro, we saini bro.
Kiza.
Unaona hiyo 6000 zangu, milioni zangu nazihitaji. Unaona hiyo nyumba iko pale, hakuna kuseti miguu.
Ah, maliza kuongea niongee. Maliza, maliza, maliza.
Hakuna hata hizo ploti zangu zenye tumenunua ile side, ukinidanganyanga, hiyo ni yangu.